Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kutoa ushauri. BASATA ni chombo cha huduma. Umenielewa? Kwa hiyo hata kama kuna msanii ana utata, ana ukakasi katika swala lake zima la mkataba, anakuja pale Baraza la Sanaa la Taifa, anauliza jamani vipi? Na Baraza la Sanaa la Taifa tuna wajibu wa kumshauri msanii na kumshauri mdau wa sanaa.
Hapo hapo mheshimiwa.
Unajua, tukizungumzia msanii na mdau wa sanaa, yawezekana watu hawaelewi.
Sawa,
Meneja ni mdau wa sanaa, yeye sio msanii.
Okay, mheshimiwa, mimi naomba nikurudishe hapo kwenye makundi. Kwa maana ya wasanii wanaokuwa chini ya lebo, wanaokuwa kwenye makundi, mara kadhaa tumeona wanakuwa na huo usumbufu kwenye mikataba na wengi wanalalamika, wanaletwa kwenu na nyinyi ndio mnasuluhisha. Nataka kujua kipi hasa ambacho wasanii huwa wanakimiss kwenye mikataba yao mpaka wanafikishana mahali ambapo wanashindwa kuelewana mpaka kuja kwenu kuwaelewesha.
Wanachomisi wasanii wetu wakubwa, wasanii wetu, nikizungumzia habari ya wasanii, wanachomisi ni kitu kimoja tu, wanakuwa na interest ya kuona kwamba wanapata, yani mtu msanii akitajua fedha, yeye hata hakurupuki kwamba bwana hivi huu mkataba ukoje, yeye ana saini tu. Kwa hiyo ni swala kubwa, hawasomi kwamba iko vipi, faida yake ni nini, kwa muda mfupi, kwa muda mrefu itakuwa na madhara gani. Kwa hiyo hiki ndicho wasanii wetu wengi wanamisi. Hapa nazungumza wasanii wetu wengi, yani kuanzia wasanii wakubwa mpaka wadogo. Na ndio maana utakuta wasanii wengi wakubwa wadogo wanaambiwa kwamba ukitaka maswala kwamba unavunja mkataba, maswala ya kimahakama nini na nini, utakuta mikataba mingi inaonyesha kwamba wasanii mahakama yao ni nje ya Tanzania. Wakati wangepata ushauri kutoka Baraza la Sanaa la Taifa na wale ambao wanawapa mikataba, sisi tungeweza kuwashauri kwamba bwana, kanuni za nchi za ndani ya nchi, I mean ndani ya nchi ni rafiki na zinawezesha na mambo yao yote yangeweza kutatuliwa ndani ya nchi. Lakini pia wangeelezwa kwamba Baraza la Sanaa la Taifa lipo kwa ajili ya kuwatetea wasanii. Wasanii wengi wanakuwa hawajui, wanafikiri BASATA ni kufungia tu. Lakini tupo kwa ajili ya kuwatetea wasanii.
Kuna kawaida labda msanii ameenda kinyume na maadili labda Tanzania, alafu anapata tamasha nje ya nchi. Nyinyi mnafanyaje? Mnatoa kibali au hata kama akiondoka ataondoka tu, hamwezi kumshughulikia kwa namna yoyote ile?
Kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa inasema msanii yoyote inabidi aombe kibali kwenda nje ya nchi, anaenda kufanya nini? Hizo ndo kanuni zilizopo.
ikitokea ameenda tofauti
Ikitokea ameenda tofauti.
au unamwona tu yuko huko anafanya show, nyewe hamna chochote, taarifa zozote.
Hiyo swala lipo, tunafuata kwamba uzuri kwamba sasa hivi dunia iko kwenye kiganja. Yaani kiganja manake, yani wewe unatembea na simu yako, dunia yako iko pale. Lakini pia mafanikio yako ya sasa hivi katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia yanategemea kwamba wewe anakufahamu nani, umejitangaza vipi.
Dokta, mimi nipende kufahamu pengine kwa upande wako, nyinyi kama BASATA mmekuja na ishu za miongozo. Kwa sasa hivi mapokezi yamekuwaje kwa wasanii kuhusiana na miongozo nyinyi kama serikali mnavyoitoa?
Ya, swali zuri sana. Mimi nafurahi kuwatangazia Watanzania na wasanii kwamba mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa umepokelewa vizuri sana na wasanii na wadau wa sanaa. Mdau wa sanaa hapa namfanya mfano ni radio presenter. Yule ambaye yuko kwenye radio fulani, kazi yake ni kupiga nyimbo kwa ajili ya jamii. Huyu naye ameupokea mwongozo vizuri sana. Na hii ndio ilikuwa swala zima ambalo linafanyika. Na kwa nini wasanii wameupokea mwongozo wa maadili vizuri? Ni kwa sababu Baraza lao la Sanaa la Taifa namba moja limekuwa sisi ni rafiki wao, sisi ni wao kama Baraza la Sanaa la Taifa. Ni baraza la kwao. Mtu akishaona kwamba hiki chombo kiko kwa ajili yangu mimi, hawezi kukichukia. Na wasanii walio wengi mpaka sasa hivi tunazungumza hawajalichukia Baraza lao la Sanaa la Taifa. Tuna mwaka mmoja na zaidi, na wao wanakuwa wa kwanza kuja kuchukua miongozo, lakini pia kwenda kwenye website ya Baraza la Sanaa la Taifa www.go.tz, wanaudownload ule mwongozo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wameupokea vizuri, na nitoe mfano tu mmoja. Juzi radio fulani kubwa sana hapa ya burudani, ukizungumza radio burudani, yani hapo ukizungumza habari ya radio za burudani, huwezi kuwatoa Clouds, huwezi kuwatoa EFM, huwezi kuwatoa Wasafi. Mpaka wale watangazaji wasema, "Dokta, bwana, tumepokea nyimbo hapa za wasanii. Msanii mmoja hapa mkubwa sana, lakini tumesikiliza, tunataka kwenda hewani, lakini kuna wimbo mmoja tunaona kama hivi huu wimbo kweli mwongozo?" Sasa tayari unaanza kuona kwamba mwongozo umeshapokelewa na watu wameanza kuufanyia kazi. Lengo la BASATA sio kuwa hapa juu kama serikali, usifanye hivi, usifanye hivi. Lengo letu kubwa ni kwamba kumwezesha msanii na mdau wa sanaa yeye mwenyewe, hata ninyi waandishi wa habari, mwongozo unawahusu. Mko hapa, mko wengi, kabla hamjaweza kutoa habari ya aina yoyote, mwongozo unawahusu. Kwa hiyo mwongozo umepokelewa vizuri, na mimi kama msimamizi wa tasnia ya sanaa na burudani lakini haki zao zikoje na nini na nini wale, na kuna mtendaji mkuu pale ambao siwezi kuingilia, hiyo ni taasisi nyingine
Tunashukuru.
Sawa, kwa hao wa nje mimi labda kwa kumalizia, wamekuwa wakija kuchukua vibali, wanaeleza ni kiasi gani wanalipwa, ndio maana imekuwa rahisi nyewe kufahamu kwamba wasanii hao wameweza kukusanya hizo bilioni 13, ama mmekuwa mnajua kwa namna gani?
kabisa. Kwanza swala la kwanza katika hilo swali lako zuri sana, Baraza la Sanaa Taifa sasa hivi tunataka tuboreshe takwimu, yaani takwimu na wasanii wetu na wale wanaoandaa matukio ya sanaa wasifikiri kwamba kwa nini Baraza la Sanaa la Taifa wanataka waonyeshe mikataba yao, wanalipwa kiasi gani. Wala hatuko katika swala la kusema kumwingilia msanii katika swala lake la uhuru wa yeye mwenyewe kujua anapata nini anapata nini, lakini wasanii wote lazima tuwe na uhakika kwamba sanaa inachangia kwenye pato la taifa, sanaa inachangia kwenye kukua kwa pato la taifa. Sasa tusipowaeleza Watanzania kwamba sanaa inachangia kwenye kukua kwa pato la taifa, yawezekana watu wengine wakafikiri kwamba bwana, sanaa kama ilivyokuwa miaka ya nyuma kwamba ni kuburudisha burudisha tu, lakini as we speak, sanaa ni biashara, sanaa ni kazi. Kwa hiyo lazima tuwaeleze Watanzania kwamba sanaa ina mchango gani mkubwa. Kwa hiyo yale mapato ya kwenda kule nje ya nchi, katika taratibu za kuomba vibali vya BASATA ipo swala la kwamba ni muhimu kuambatanisha, unapoenda nje ya nchi unaenda kufanya nini, unaambatanisha na mkataba ule wa kazi ambao unaenda kufanya kule. Kwa hiyo ile mikataba tunayo Baraza la Sanaa la Taifa, tunaona kabisa kwamba huyu msanii wetu anaenda nje kwa mkataba wa mwaka mmoja, miezi 6, siku 3, wiki moja, na akiwa kule atakuwa analipwa kiasi gani.
Kama mkataba una ubabaishaji, mnamsaidia kwa chochote?
Mikataba kwanza moja sio tu kwamba kumsaidia, lakini hii ni rai yetu kwa wasanii wote na wadau wa sanaa kwamba Baraza la Sanaa la Taifa ndio tunasema wako 400 plus.
440 na 40 na
440 na plus. Na tunaposema kwamba wameleta maokoto tuna uhakika. Ndio maana tunasema kwamba kwa mwaka huu tu ukikombea na mwaka jana zaidi ya wasanii 440 wamekwenda nje ya nchi na maokoto yao yanasomeka 13 billion Tanzanian shillings.
bilioni 13.
Bilioni 13.
Bilioni 13 Tanzanian shillings. Na huo mchakato tutawapatia muda si mrefu.
Na swali hapo.
Tuna mchakato tunawapatia muda si mrefu. Kwa hiyo nataja hizi takwimu ili kuwahakikisha Watanzania na wale wanaofuatilia swala zima la biashara ya sanaa kama biashara, na hasa vijana wetu wa leo ambao wamerejea kuingia kwenye game, kwamba hawajapoteza muda, wako kwenye mahali sahihi, na kwamba serikali yao ipo kwa ajili ya kuwekeza. Wasisikie tu hizo bilioni, na wenyewe wako tayari kuanza kuwa ndani ya wale watu ambao tutawahesabu mwakani, tunasema kwamba na kundi hili nao wamefanya nini. Kwa hiyo tuko vizuri na serikali.